Jana kwa kuna mambo mengi sana na weekend ilikuwa ni ndefu kweli kweli.
Ndio.
Kwenye maeneo tofauti tofauti. Tukianzia kunako kandanda la Afrika, jana imechezwa fainali ya mkondo wa pili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na Zamalek walikuwa kazini nyumbani mbele ya Berkane. Kilichotokea Yanga kwenye ile fainali mbele ya USM Alger ndicho ambacho kimewatokea Berkane kwenye fainali yao ya jana mbele ya Zamalek. Mchezo wa mkondo wa kwanza Berkane akiwa nyumbani alipata ushindi wa bao 2-1. Jana Zamalek kapata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo aggregate ni goli 2-2. Kwa hiyo kifupi goli la ugenini ndilo ambalo limewapatia ubingwa Zamalek, ubingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu wa mwaka 2023-24, na hili linakuwa ni taji lao la pili kwa sababu washafanya hivyo katika msimu wa ligi wa mwaka 2018-19. Kwa hiyo faida ya goli la ugenini kwa mara nyingine tena limeenda kumnufaisha mtu kunako hatua ile ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kuna uwezekano pia hata kwenye ile fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kama mchezo wa mkondo wa pili labda Esperance de Tunis akapata hata sare tu ya bao 1-1 au 2-2 mbele ya Ahly, naye akachukua ubingwa kwa faida ya goli la ugenini.
Oh.
Yeah.
Ni mechi ambayo niliitazama, ina mambo mengi sana bana.
Yeah. Ndo kandanda la Afrika.
Kwa kweli nakubali.
Lakini kwa upande mwingine wa shilingi ni kuhusiana na michuano ya CRDB Bank Federation Cup maarufu kama FA au kombe la TFF. Jana pale jijini Arusha, klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki anawapeleka pale Manyara ambako fainali itapigwa. Mechi ambayo watu wengi walikuwa wanategemea ingekuwa mechi mchekea, lakini ni mechi ambayo wajukuu Mbogo Maji klabu ya Ihefu wakiwa wanaenda kuitazama kwa mara ya pili, inawezekana kwa wanajilaumu wao kama wao. Kwa siku ya jana, miongoni mwa mechi ambayo wamecheza wakiwa wamesimamisha shilingi ni jana.
Jana hiyo.
Kilichowaangusha ni kwa namna gani mnaimaliza mechi. Mpata sana nafasi akina Elvis Rupia wale shindwa kuzitumia, lakini kwenye safu yao ya ulinzi, ile safu ya ulinzi jana walikuwa solid sana. Na ndio maana kuna muda watu mpaka saizi bado wanalalamikiana, mtu kama Msonda chelewesha shughuli sijui nini, lawama hazikosekani.
Ni nyingi. Yeah.
Lakini mtu kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye kwenye mechi anaweza asikupatie kitu kwenye asilimia 95, alafu kwenye asilimia 5 akaja kufuta Ndio alichoenda kukifanya siku ya jana.
Makosa yote. Wewe.
Lakini ni mechi ambayo ilikuwa mechi dume. Yaani ile mechi ilikuwa na test ya fainali. Tofauti na mechi ile ya kwanza, nusu fainali ya kwanza ile ya Azam na Coastal Union. Yaani mechi ambayo ilikuwa obvious ni ya upande mmoja kwa asilimia 99.
Wewe.
Lakini jana kuna muda mzani ulikuwa unataka kama mambo yaende sivyo ndivyo. Na fainali itakuwa ni Manyara pale kuna dimba la Tanzanite. Azam atasomeka mwenyeji wa klabu ya Yanga siku ya tarehe 2 mwezi wa 6.
Sipendi sana mechi kama hizi zinavyopelekwa mikoani. Kwa sababu gani? Sina maana kwamba mikoa haina hadhi ya kuhozi mambo haya, si ndio? Ambacho sipendi ni kwamba jana nimeona pale uwanjani mashabiki wengi, uwanja umejaa, nje pia wengi hawajaingia na wana tiketi. Kuna haja gani ya kupeleka peleka mikoani kama bado inaonekana huku mikoani bado hatuko fiti, hatujajiandaa vilivyo?
Yani kwa mujibu wa shirikisho la soka hapa kwetu nchini Tanzania, hii michuano pia inatumika kwenda kuamsha shughuli ya kimpira wa miguu kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamelala. Ndio maana kwa sasa unakuta wameselect finali ende Manyara. Watu wengi maybe labda kuna watu walikuwa hawajaizingatia Manyara ikoje, huo uwanja wa Tanzanite ukoje. Maana kuna uwekezaji pia ambao unaenda kufanyika pale kwenye uwanja wa Tanzanite.
Yeah.
Wakishaondoka, maana kuna faida vilabu ambavyo vipo pale vinaenda kunufaika. Japo sasa kumekuwa kuna shida. Kwa mfano, tangu imechezwa fainali pale Nelson Mandela Swax Sumbawanga, kipo nini kwa sasa? Kumepoa Ukienda dimba la Majimaji pale walifanya uwekezaji tangu imechezwa fainali, kuna nini kwa sasa?
Kumepoa kabisa.
Lakini kwenye lengo mama la shirikisho la soka hapa kwetu nchini Tanzania TFF, mimi siwapingi. Yaani kwenye
Lengo mama.
lengo mama mimi siwapingi.
Kuna siku tutawaona pale Sabasaba Njombe.
Inawezekana kwamba wakakubaliana kwamba raundi hii fainali ichezwe, kwani UEFA Champions League fainali yake ikoje? Kwa mfano raundi hii inachezwa Wembley pale nchini Uingereza na vilabu vinatoka Ujerumani na Hispania.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mfumo ule ule.
Labda kwa maana hiyo naweza nikawa kidogo naanza kukupata. Labda kidogo naanza kukupata.
Kidogo. Ilitushinda tu Afrika. Afrika itushinda kwa sababu ya lawama. Kuna siku imeselektiwa uwanja wa neutral ground, Afrika inaonekana mwenyeji anazima hapo kwenye neutral. Japo sasa ile lawama unaweza ukaiepuka kama ukitangaza mapema.
Mapema.
Ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24 mzunguko wa 28 Leo hii saa 8 kamili mchana pale Manungu Tuliani mkoani Morogoro, klabu ya Mtibwa watakuwa na kazi mbele ya Uwaji wa Kusini, klabu ya Namungo. Majira ya saa 10 kamili jioni kuna kodimba la Lake Tanganyika Kigoma, ambao pia nao ni wanufaika wa michuano hii ya FA, ule uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma nao pia ni wanufaika. Leo hii wanaitwa wazee wa mapigo na mwendo, klabu ya Mashujaa wanacheza na Wajelajela Tanzania Prisons.
Yes.
Arsenal the Gunners.
Yeah.
Wanangu wa Arsenal. Unajua jana nilikuwa naongea na jamaa wangu mmoja hivi shabiki wa Arsenal. Akaniambia Kudus hawezi akakubali Partey amwagike machozi.
Ndio.
Akaniambia Antonio ana DNA za London pale Arsenal kabisa.
Yeah.
Bowen naye ana DNA za London za Arsenal kabisa, wanafunguaje?
Ndio.
Asa mimi kabla ya kwenda kuwaamini West Ham ikabidi kwanza ni review interview ya kocha wao David. David kwenye kile ambacho akizungumza, na ikiwa ndo mechi yake ya mwisho na West Ham, ilikuwa inaonekana ni wazi amekubali, alikuwa ameshatupa taulo.
Oh.
Kwa hiyo jana mapema tu Foden kaenda back to back, afikaja Rodri. Mwisho wa siku bao pekee la West Ham lilifungwa na Kudus 3-1. Arsenal walishinda, wameoga lakini mjini
hawajaenda.
Washinda bao 2-1 mbele ya Everton.
Yes.
Lakini mabingwa wa ligi ya soka pale nchini England ni Manchester City kwa tofauti ya pointi 2. City yani ni kama wanafanya utawala wanaotaka wao. Hii ni ndio yao ya 4 mfululizo. Kunako show za English Premier League chini ya Pep Guardiola. Yani 4 mfululizo, yani ndio rekodi, haijawahi kutokea klabu yoyote ikachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wamefanya hivyo City. Na tangu 2018 hadi hivi sasa hii ni kama ndoo yake ya 6. Yani anapiga back to back tu katikati hapa Liverpool alikuwa kama ameingiza kitumbua mchanga hivi. Kwa hiyo City ndio mabingwa wa EPL na wamedeserve. Na kauli yangu ni ile ile, bingwa ni yule ambaye angemaliza juu ya City na Liverpool. Hakuna ambaye amefanikiwa kumaliza juu ya City. Arsenal the Gunners, mimi kama shabiki wa Arsenal tuwadai. Licha kwamba alikuwa na msimu bora, watu wengi wananyoshiana vidole kwenye game ya Aston Villa. Villa kachukua pointi nje ndani kwa Arsenal the Gunners. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yapo hivyo, wenyewe wanasema next time ndio itakuwa jambo kubwa zaidi. Lakini Erling Haaland kiatu cha ufungaji bora, Raya yule goalkeeper wa Arsenal goalkeeper bora, Ollie Watkins playmaker bora, kahusika kwenye mabao assist 13, mabao kama 19 hivi. Moja ya msimu wake bora sana msimu huu. Zile timu ambazo zilipanda daraja msimu uliopita kutoka Championship kuja msimu huu zimeshuka daraja. Luton, Sheffield na wanatu Burnley.
Luton ananiuma sana.
Yeah?
Luton ananiuma sana.
Manake kwa point hiyo it means kwamba usingekuja kazini leo. Jana kwenye game ya Villarreal Manyabizo Manjano na Madrid, kuna mnyama Mnolu anaitwa Alexander kwenye sare ya bao 4-4 kaenda kambani mara 4. Anafikisha mabao 23, ndio kinara wa mabao. Kuna kodimba la Amani imepigwa mechi ambayo kuna jamaa kiplay hapa sauti yake asubuhi inaweza kawa mtafutano. Amesema kwa nini sasa yule mzee Lipande asipate tena nafasi? Sasa nafasi ndio hivyo, mwendo ameumaliza.
Amepigwa.
Amepigwa jana kwa changamoto ya mikwaju ya penati 3-2. Dakika 90 ilikuwa 1-1. Walikuwa wa kwanza Makambako City kupata bao. Makambako Grace Gillage wakaja wakalevel scoreboard, changamoto ya mikwaju ya penati. Bye bye Baba Jeni. Wakaribishe Makambako City kwenye El Olama Football League.
Tunawakaribisha sana Makambako City chini ya Dominic Katundulu kwenye EFL El Olama Football League. Hii ni kubwa sana. Fanyeni ukubwa zaidi ya mlioufanya jana.
Tunawashukuru sana.
Imetokea moyoni hiyo?
Moja kwa moja.